Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Unaweza kuinua mikono ukamwambia Roho wa Bwana niguse leo. Mwambie niguse. Mwambie niguse Roho wa Bwana. Ni ibada yako mwanangu. Ni ibada yako mwanangu. Ni ibada yako. Mungu anakuja hapo uliposimama. Mungu yuko hapo kwako sahihi. Uliposimama ndipo Mungu anakuja hapo. Kijafungwa. Yeyote aliyekabwa au aliyeshikwa anawahi kuzibwa mdomo, sauti yake isitoke. Kuna wakati kinywa chako kinazibwa mdomo, kinywa chako kinafungwa na kiganja cha mtu, au kuna kitu kinaziba mdomo wako usiseme. Unazibwa usinene, usiongee, usijifafanue kwa Bwana wako Kristo. Sasa ninasema yule ambaye kinywa chake hakijafungwa, maneno yake yatasikika katika sikio la Kristo. Maneno yako yatasikika kwenye kinywa chako, yatatoka na kufika kwenye masikio ya Kristo. Nataka dakika 5 kila mmoja apaze sauti, na hata zikizidi sio mbaya, ukipaza sauti ukamwambia Mungu, ninaomba neema yako. Kuna kitu ungemwambia Mungu leo, naomba ukifanye. Maana kabla sijasema yale yaliyo na kusudi ya leo, yale ambayo ninasema sasa ni ya kwako wewe, ninataka watu ambao mioyo yao itakuwa imekwisha kuwa tayari. Sasa paza sauti yako kwa wakati huu. Pandisha sauti yako, mwambie Mungu tayari. Nani? Sisikii sauti. Kama kinywa chako hakijafungwa, paza sauti mpaka mbingu, mpaka kuzimu wasikie.
Sema na maisha yetu Mungu. Sema na kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana. Yesu, tunakuhitaji wewe peke yako Bwana.
Mbona yameshikwa?
Ukaseme nasi mchana wa leo Bwana. Sema na kila mmoja
Kwa nini maneno yako yanazuiliwa?
Bwana. Tunahitaji neema yako Mfalme.
Niambie, usinifunge kinywa, acha niseme nao.
Vinywa vyetu Bwana. Fungua maisha yetu e Bwana. Fungua kila mmoja Bwana. Yesu, tunaomba ukasimame.
Hey!
Baba, ninaomba ukaonekane kwetu. Onekane mchana wa leo
Fungua kinywa, moyo wako, fungua moyo wako.
yote e Bwana. Usituache
Ungana na mamia ya watu wanaosema neno leo.
Baba,
Wanataka Mungu afanye. Sema, sema neno, sema neno.
Bwana.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa, moyo wako useme.
Baba, tunaomba wewe Bwana, tujalie neema yako Mfalme, tujalie Bwana, tunakuhitaji wewe peke yako Bwana.
Sema,
Sema nasi katika maisha yetu, sema nasi katika huduma yetu Bwana, sema nasi Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji wewe mioyo yetu,
sema. Sisikii ukisema. Ni kwa nini hausemi?
sema na fikira zetu Bwana, sema na mioyo yetu Baba, sema na mioyo yetu Mungu, tunakuhitaji
Kwa nini hausemi? Sema vile moyo unavyofunguka, sema.
Baba, sema nasi Baba, sema nasi, usituache e Bwana, maana bila wewe sisi hatuwezi Bwana, bila wewe e Baba.
Kuomba, endelea kuomba. Kila unavyopanga mipango haifiki, kila unachofanya hakiendi. Nabii anapokuwa
Hata au Mungu kufanya na wewe, kuna kitu kinatakiwa kitoke kwako, ndipo Mungu afanye. Funika macho, inua mikono yako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Wakati kuna jambo ambalo Mungu angeweza kufanya kwako akafanya na wewe, kuna kitu ambacho ni lazima kiondolewe, aisugue, iondoke, ndiyo apake rangi nyingine. Maanake ni kwamba Mungu anapotaka kufanya patano na wewe sasa kwa ajili ya wingu hili linaloweza kutembea na wewe, nataka nikwambie, nitaongea kwa upole sana na kwa hali ya kawaida, lakini kutakuwa na nguvu kubwa sana, na ninaona nguvu ambayo haizuiliki. Kuna mabadiliko ambayo Mungu anakusudia kuyafanya kwako ili uweze kupata kitu kipya, ili uweze kubeba hatua mpya. Neno la leo ni kwamba hakuna kuwa na mtu atakayezuia maono yako au atakayezuia alichokipanga Mungu kwako, na wewe utaishi kwa kutambua Mungu amekuandalia nini katika maisha yako. Na ili uweze kuwa katika viwango hivyo, yako mambo ambayo Mungu anatakiwa ayaondoe. Utaona wakati Mungu anamuita Paulo aliyokuwa anaitwa Sauli, wakati anawekewa mikono na watu wa Mungu, Biblia inaandikwa magamba yalidondoka kwenye macho yake, ndipo Mungu akaweza kuweka kitu kipya ndani yake. Kuna kitu kipya Mungu anataka kufanya na wewe, na ninasema Mungu asiache kufanya kwa watu hawa ambao tayari wanatamani, wanataka, wanahitaji. Na kuna vitu vinaweza kuwa vinazuia, wakati mwingine yanaweza kuwa magonjwa. Kuna vitu ambavyo ni chanzo cha kuzuia. Sasa ningetamani Mungu atoe kitu ili awe na nafasi ya kupanda hazina zake, ukamletee heshima kila utakapoingia, watu wakamsifu Mungu wako, wakamshukuru Mungu wako, wakasema hakuna kama Mungu huyu. Unajua majina yenu yameandikwa mbinguni. Unajua jina lako limeandikwa mbinguni. Unajua Mungu anakutazama wewe, na hasa wewe ambaye umekuwa na vitu vingi ungetamani viishe, lakini vimekuwa vikiendelea kuonekana. Ugumu kwenye kazi ya mikono yako vinaleta shida kwa uzao, watoto wako wanafungwa, wanaharibikiwa, watu wako wamechafuliwa, wamenyimwa kila kilicho kinastahili katika maisha yao. Limekuwa ni pigo kwenye nyumba yenu, yamekuwa mateso kwenye boma lenu, imekuwa ni kitu kinachoumiza wito wako, ni kitu ambacho kimekuwa kikishika hazina yako, ni kitu ambacho kimefanya unakata tamaa, unasikia kuchoka juu ya jambo fulani. Nataka nikwambie ni wakati huu Mungu anafanya kitu kwako kabisa kabisa. Nataka niseme ubebe kile kilicho chema. Ninaruhusu kabla ya kupokea. Wakati kitu kinatoka, Mungu atakuwa anaweka. Wakati nguvu fulani zinazozuia usiende mahali fulani au usivuke mahali, mikono yako ikawe ya thamani, kinywa chako kikawe cha thamani. Yale utakayoyaomba na utakayoyazungumza yaende kutimia. Mungu akuinue, akuinue kutoka chini, akuinue kutoka katika hali isiyowezekana, avunje mikataba ya maumivu na mateso.
Heshima yako ikaandikwe kwa kalamu ya chuma. Thamani yako ikawekwa kwenye kiwango cha juu cha Bwana. Wewe sio yule ambao wanadamu wamekusudia, na nataka nikwambie hakuna atakaye kusudia mabaya yakawa na mlango wa kuingia kwenye nyumba yako. Kabla hayajaingia yataonekana, na wewe ndio utatembea na hilo wingu. Watu wenyewe watakwambia mipango ya wanadamu wenye hila ilivyopangwa, watakwambia siri iliyokuwa imeandaliwa, hata sadaka walizozitoa zitajulikana. Oh. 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 Oh mwema. Oh mwema Baba. Oh mwema Baba. Kazi zote. Kazi zote. Kazi zote. Kazi zote. Watu wote simama, funga macho, ingia kwenye maombi. Wewe ndio umekusudiwa. Unapokaa unamshangaza Mungu. Amekuita wewe, ndiye anataka kufanyia heshima hiyo. Anapoona hauko kwenye utayari wa maombi, anakushangaa, anasema mbona nimeandaa chakula hiki ambacho ni kwa ajili ya huyu mwanangu, yeye yuko wapi? Yes. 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 Yes, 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 yes. Asa mimi naenda kuweka tamko sasa hivi. Maana yake ndio linakwenda kufanya mabadiliko. Mungu anakwenda kufanya mabadiliko ya kile ambacho hakistahili kikae ndani ya mwili wako. Kama umesimama hapa, unajua kuna vitu havistahili kunifuatilia mimi. Mbona hiki kitu nimekiombea kimegoma kwa muda mrefu, nimekishika kimekataa, au ninaingia mahali vitu. Nataka nikwambie hili wingu unatembea nalo saa hii, yale yasiyowezekana yanawezekana. Wayafute maneno wa... Ndio. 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 Kabla ya hiyo ya kwanza ninakwambia ya kwanza. Kabla hiki ninachokusema nakwambia ya kwanza. Sasa wewe unakuwa huru. Kuna watu unaenda kuwa mwepesi, unashangaa. Na kuna maneno na kuna vitu na kuna maunganisho uliounganishwa nayo. Kuna mikataba bila wewe kujua. Kuna hazina uliopewa bila kujua. Mikono yako imevalishwa vitu fulani na roho fulani ya kukataliwa, ya kuchukiwa, ya kutokuwa na thamani. Nasikia kukuambia neema ya Mungu imekuja kwako saa hii. Bwana akafute. Bwana akafute. Ninataka nikwambie kuna vitu vinatoka na Mungu anafanya patano na wewe. Anakufanya kuwa kama alivyo. Anayatimiza maneno yale aliyoyasema kwa kwenye vitabu kwamba wewe hautakuwa omba omba, wala wewe hautakuwa mtu wa kuishi na dozi ya hospitalini, uishi kwa madawa uliopangiwa na daktari, uishi kwa kudhihakiwa, uishi kwa kuchekwa, uishi kwa kufukuzwa, uishi kwa kusimangwa. Nani ataweza kukuchafua? Nani ataweza kukuchafua? Nani ataweza kukuchafua? Sehemu yako kiondoke sahihi. Wale wanaopata neema ya kupokea hii, Mungu anawatendea kila kitu ambacho sio sehemu yako wewe, wala sio mkataba wako wewe, wala hujataka kiishi kwenye mwili wako, wala kwenye historia ya maisha yako. Haujawahi kupanga hiki kitu na wala hukitaki kikae. Kama unaamini hivi ninavyozidi kuongea, endelea kusikia moyo wako unasema napokea. Moyo wako ukiendelea kukiri kupokea, kuna kitu ambacho hukitaki. Huyataki hayo maneno, huitaki hiyo dhihaka, huitaki hiyo dharau, hutaki mafuatilizi. Kwa nini wanakufuatilia wakati wewe huwafuatilii? Wanakusema wakati wewe huwasemi, wanapanga mbinu wakati Nao. Yes. Ndivyo hiyo, hiyo ndio, hiyo, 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 hiyo. Kila kitu kinatoka, kila kitu. Angalia, kila kitu kinaachia, kila madhabahu inaachia. Na naona wewe uliyechaguliwa, ndio jina lako linatoka huko. Thamani yako inakuja, heshima yako inakuja. Yeye aliyegharamika, aliyefanya mikataba. Usipangue viti.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.